Lakini daladala au usafiri wa ule wa jumla ni ambao huwezi kuukwepa. Kwanza una raha zake.
Kwanza ni affordable.
Affordable. Lakini pia raha yake ni kwamba kama mnarejea nyumbani jioni ukapandia gari la Gongo la Mboto pale Kigogo. Unajua Kigogo pale ikitokea gari la Gongo la Mboto ni kama muona dhahabu jioni. Kwa sababu ni machache, unasubiri ya Msasani.
Yeah.
Kwa ukipata gari pale ukakaa kwenye siti unahisi kama maisha ushayapatia.
Mwamba ndo wewe.
Yaani mimi ndo mimi.
Alafu aje mtu labda anataka umpishe.
Kitu kibaya kuhusu kupisha, mimi mtaniwia radhi hata watu ambao nimekuwa nikuwagomea kuhusu kupisha. Unakuta kwamba unampisha mtu siti, kumbe anashuka vituo viwili mbele, alafu akishuka anamwachia mtu mwingine ambaye alikuwa mpya kabisa kwenye kapanda hapo hapo.
Anakaa mtu mwingine.
Mimi nimeanza na gari huko.
Akati wewe umegombania.
Inanikeraga. Kwa kama nakupisha siti, basi tuwe maswahiba. Unataka kushuka, nivute shati.
Niambie.
Kwa bana nashuka pale au usinipishe, nashuka hapo.
Oya. Asante.
Sasa nakupisha for the love, lakini nikinuka pale nampatia mwingine pia kwa love yenu tena nyaya.
Kaona mimi nasimama mpaka Gongo la Mboto.
Mimi siku nilikataa. Alikuwa anataka kushuka yule mtu, nikabeba na mimi ndo nilikaa. Sasa mimi nilikuwa niko mbali kidogo, mimi ndo nilikaa hapo, watu wa haiwezekani, haiwezekani. Nikamwambia hapa leo nitapakatwa. Lakini hiyo siti lazima nikae.
Naitaka hiyo.
We unaelekea Kongowe. Watoka Bamaga. We hatari sana bana ya.
Hatari, hatari, hatari.
Kwa hiyo kuna visa na mikasa vingi sana daladalani.
Sasa umeona hichi alichokisema Rahul, hiki ni kimoja. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunakutana navyo kwenye usafiri wa umma. Yaani matukio ni mengi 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 sana. Ukitoka nyumbani asubuhi ukifika salama ofisini, au unatoka ofisini umefika salama nyumbani, lazima utakutana na kisa cha aina yoyote, aidha cha kufurahisha, cha kusikitisha, cha kushangaza, mambo ni mengi.
Lazima.
Kwa hiyo leo tunataka tujadili na nyinyi Wabantu. Namba yetu ya simu iko wazi kabisa na tuko tayari kupokea simu zenu. Ni 0759 30 30 50. Tuambie ni visa gani ambavyo wewe unakutana navyo kwenye usafiri wa umma, aidha iwe daladala, mwendo kasi, bajaji, bodaboda, ambavyo wewe huwa vinakukera zaidi, lakini pia huwa unachukua hatua gani? Kama alivyosema Rahul kwamba yeye kuna kisa kimoja kilimpata, akasema mimi leo hapa lolote litakalokuwa, yaani lolote litakalokuwa tutavipisha.
Leo tuko pamoja. Tulipisha tu.
Sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.